Ninaomba tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza. Biblia zetu mlango Mwanzo 1 mstari wa kwanza. Neno la Bwana linasemaje? Wa kwanza na wa pili. Tusome. Sio hapa. Naona upande huu ndio tuna Biblia tatu. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Tufike tu hapo. Kiingereza inasema ya kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa na ilikuwa haina sura. Kuna hilo neno ya Kiingereza inasema ilikuwa haina sura. Kwa hivyo ilikuwa haina mwelekeo. Lakini kutoka hapo Mungu akaanza kufanya mambo. Hebu tuombe. Bwana Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya kusoma kwa maandiko. Tunashukuru kwamba katika maandiko haya kuna nuru, kuna mwanga. Tunapoanza mwaka, Bwana, tuna matumaini ya kwamba maandiko haya yatatuongoza namna ya kukabiliana na mwaka kabla hatujaingia katika mambo mengine. Bwana, tujifunze na tuelewe namna ya kuendelea kutoka mahali hapa na kuendelea mbele. Jina lako litukuzwe, jina lako libarikiwe. Basi zungumza nasi, Roho wa Bwana akatunenee na tukaweze kupata mwelekeo na mwangaza katika njia yetu, na ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana tuseme amina. Amen. Basi tumesoma maandiko yanayozungumzia kuhusu vile mambo yalikuwa hapo mwanzo. Mwanzo ni mahali mambo yalianza. Kitabu cha Mwanzo kinaelezea vile hali ilikuwa pale mwanzo, kabla ya kitu kingine chochote kile, kabla hakuja kuwepo kitu kingine. Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mwanzo unakuanga mwanzo, yani unakuanga na hali ambayo haieleweki. Mwanzo unakuwa hali inakuanga haina sura, haina umbo, haina mwelekeo, na wala hakuna kitu ambacho kinaweza kuvutia. Mwanzo hauwezi kueleza vile mwanzo unakaa. Kabla ya kujenga hii nyumba, ninakumbuka tulikuja tukapata eneo lilikuwa lina matuta, eneo ambalo lilikuwa limejaa manyasi, eneo ambalo hata kuingia ndani kulikuwa shida. Tukitembea tulikuwa tunakutana na nyoka. Tukitembea, yani hakukuwa na sura. Mwanzo unakuanga mdogo, haungeeleza itakuwaje eneo hili, haungeeleza itakuwaje ibada ambayo itakayofanyika mahali hapa. Mwanzo unakuwa hauna sura, hauna mfano, hauna mwelekeo. Na hivyo ndivyo dunia ilikuwa kabla ya vitu ama kabla ya kuumbwa kwa vitu. Tumeambiwa nchi ilikuwa ukiwa na tena ilikuwa utupu. Mahali ambapo pana ukiwa ni mahame, ni mahali ambapo pana uhai, ni mahali ambapo hakuna chochote, yaani ni mahali hakuna kitu, Upepo, hakuna mwangaza, yaani mahali tu panakaa ukiwa. Alafu tunaambiwa giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Mahali ambapo hapana sura, hapana mfano, hapana chochote, giza linakuwa limepakalia, kwa sababu hauwezi ukaeleza ni wapi mwisho, ni wapi mwanzo. Hakuna njia ambayo inakuambia hapa ndiyo tutakapopitia. Yaani hakuna mwelekeo, hakuna direction. Hivyo ndivyo mambo yako kabla hayajatengenezwa. Lakini ninamshukuru Mungu kwa sababu Mungu ndiye alikuja kuleta uzima, ndiye alikuja kuleta mwongozo, ndiye aliyekuja akaleta umbo. Maana kutoka pale tunaambiwa Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Haleluya! Yaani katika hicho ambacho hakikueleweka, kitu ambacho hakikuwa na sura, kitu ambacho hakikuwa na mbele wala nyuma, Mungu akaingia kati. Kwa hivyo ili kitu, jambo lolote liweze kuonekana na kuwa na maana, Mungu ndiye ahusike. Haleluya! Mungu akihusika, kutoka hapo mambo yanaanza kufanyika. Ndugu zangu, tuko katika mwanzo wa mwaka, na wakati mwingine tukiulizwa hatujui, maana leo ni tarehe 5, mwaka ni mbichi kweli, siku ya 5. Huku mbele tuna siku 360, maana tumeambiwa mwaka una siku 365, tayari 5 tumeshazitumia. Hatujui itakuwaje kutoka sasa mpaka hizi siku 300 ziishe. Hatujui itakuwaje kutoka hapa mpaka tufike mwisho wa mwaka. Lakini kitu ninajua ni kwamba Mungu akija katika scene, akitokea katika ile jukwaa, mambo yatakwenda sawa sawa. Sema amina. Yaani tunahitaji tu tumpe Mungu nafasi, mambo yaweze kuumbika, mambo yapate mwongozo. Ninaomba hapa mtu amwalike Bwana katika maisha yake. Katika ndoa yako mwalike Bwana. Katika maisha ya watoto wako mkaribishe Bwana. Katika biashara mkaribishe Bwana. Katika afya ya mwili wako wacha Mungu atawale. Bila Mungu tunaweza kuishi tu hatuna mwelekeo. Hatujui tunakokwenda, hatujui tunakokwenda na wala tunakotoka. Vitu vinaumbika ama vinapata mwelekeo baada ya neno la Bwana. Haleluya. Hebu soma nami katika Yohana 1 kuanzia ule mstari wa kwanza. Yohana 1, Yohana Mtakatifu 1 ule mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasemaje katika Injili ya Yohana 1? Hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye neno hakikufanyika chochote kilichofanyika. Neno, hata wakati Mungu tumeambiwa nchi ilikuwa haina sura na umbo na wala mfano, tunaambiwa Mungu akasema. Kwa hivyo kitu Mungu alifanya kuweka utaratibu ni neno. Alizungumza. Mungu alitamka akasema na kuwe nuru, na nuru ikajitenga na giza. Baadaye tunaambiwa Mungu akasema na nchi iweze kuotesha, iweze kutoa mazao, na mambo yakatokea. Na Mungu akasema na wanyama wawepo. Yaani neno ndio liliweka hivi vitu Vyote ambavyo tunavyoviona. Neno ambalo lilitoka katika kinywa cha Mungu ndilo limefanya hivi vitu. Tunaambiwa hapo mwanzo ambao kulikuwa hakuna sura, hakuna umbo, hakuna kile kitu ambacho kilionekana na mwelekeo. Neno ndio liliweka vitu katika utaratibu. Na asubuhi ya leo ninaomba nikufahamishe kwamba ulimi wako utaumba vitu na ulimi wako utaua vitu. Uko na nafasi nzuri sana leo tarehe 5 mwanzo wa mwaka kuumba vitu ambavyo wewe mwenyewe unavyovitaka. Mungu alivyotaka mwangaza alisema na kuwe nuru. Haleluya! Ama sivyo alifanya? Ama Mungu alifanya nini ndio vitu viwe? Neno la Bwana linasema Mungu akasema, mstari wa 3, iwe nuru, ikawa nuru. Kwa hivyo Mungu alipoona ulimwengu hauna sura, hauna umbo, umejaa giza, alipotamani dunia ipate mwongozo, mwelekeo, alianza kutamka. Na cha kwanza alichosema ni kwamba na iwe nuru, na ikawa nuru. Na tazama, akaona nuru ni njema. Haleluya. Kwa hivyo ukiri ama maneno ambayo yatakayotoka katika kinywa chako, hayo ndiyo yatakayoumba vile siku ama mwaka wako utakavyokuwa. Naomba mtu aseme amina. Naomba mtu ajue kwamba kuna nguvu katika ulimi wake. Naomba ujue kwamba kabla haujaamka na kuanza kwenda kuhemea, tamka mambo kwanza. Ukisema kwamba mimi sioni kama mwaka huu utaisha hivyo hivyo, tutajiandaa kwa matanga yako. Kama utakiri kwamba mwaka huu ninaolewa, tutaanza kujiandaa kwa ajili ya harusi yako. Kama unatangaza mwaka huu nitafanya biashara ambayo ina faida, ndugu yangu, hivyo ndivyo itakavyokuwa. Haleluya! Yaani ukitaka kuona mambo yakiumbika, ukitaka kuona mambo yakifanyika kadri na unavyotamani, anza kuyazungumza. Anza kuyazungumza. Hii hali ya kusema kidogo mambo, yani ushawahi uliza mtu unaendeleaje? Anakuambia hivyo hivyo tu. Yaani mimi nikisikia mtu akisema hivyo hivyo tu, nasikia wewe, si utuambie tayari umeshindwa. Hivyo hivyo ndio kusema nini? Biblia inasema hata kama unaumwa useme nimepona. Lakini wewe kwa sababu hauna uhakika ya kwamba ulimi wako una nguvu, unatuambia hivyo hivyo tu. Mwaka umekuaje? Hivi hivi tu tunang'ang'ana. Mimi sing'ang'ani. Ninajua mimi nimebarikiwa. Nitakiri na nikiri mpaka vitu vifanyike. Bwana Yesu asifiwe. Mgonjwa wako anaendeleaje? Hebu niambie mgonjwa anaendeleaje?
Amepona.
Amepona? Mungu akubariki sana.
Amen.
Mwingine ukimuuliza mgonjwa anaendeleaje? Hivyo hivyo tu. Ukweli kabisa huo ndio ushuhuda wetu. Maana unaona ukikiri amepona ni kama unatudanganya. Mungu alipoona ulimwengu una giza, alisema na iwe nuru. Na kwa kusema kwamba iwe nuru, nuru ikafanya nini? Ikatokea. Kwa sababu Mungu alikuwa na ujasiri kujua kwamba kile anachokisema ndicho kitakachofanyika. Ndio baada ya miaka mingi katika Yohana tunaambiwa hapo mwanzo mambo hayakuwa na mfano, hayakuwa na sura, hayakuwa na mwelekeo, lakini neno ambaye aliyekuwepo hizo siku alipoingia kwa jukwaa, mambo yakaanza kuumbika, mambo yakaanza kufanyika. Mimi naomba ujue kwamba mwaka huu sio mwaka jana. Mwaka huu ulegevu tuliokuwa nao mwaka jana hatutaendelea nao. Kama tulilala mwaka jana, mwaka huu tunaamka. Kama kuna mahali tumezembea, mwaka huu tunaamka na kufanya kazi, kwa sababu huu ni mwaka ambao ni mwaka wa kuzidishwa. Huu ni mwaka wa kuongezewa. Huu ni mwaka wa kupanuka. Naomba useme amina. Huu ni mwaka wa baraka. Ni mwaka wa kurembesha taji ya furaha, taji ya fahari. Hatutafedheheka mwaka huu. Huu ni mwaka mambo yanabadilika. Huu ni mwaka hali yangu inabadilika. Huu ni mwaka jamii, familia.
Kwenda kubarikiwa. Mwaka huu wanangu wanakwenda kugraduate. Haleluya! Mwaka huu wanangu wanakwenda kupata baraka za Mungu. Huu ndio ukiri wangu. Bwana nisaidie. Haleluya! Si mtu akiri pamoja nami, sema mwaka huu ninabarikiwa. Mwaka huu naanzisha biashara. Mwaka huu ninapanda viwango. Mwaka huu ninatoka sehemu moja hadi sehemu ya pili. Mwaka huu ambaye wewe unatamani kuolewa, sema mwaka huu ninaolewa. Ai, sema mwaka huu ninaoa. Wewe ambaye umechelewa kupata mtoto, sema mwaka huu ninabeba ujauzito. Ndugu yangu, si useme hey, hey. Sema mwaka huu mambo yanabadilika. Mwaka huu mambo yanabadilika. Mwaka huu mambo yataonekana, kitaeleweka, kitaonekana. Mwaka huu lazima tubarikiwe. Mwaka huu lazima tuongezeke. Mwaka huu lazima tutapita mipaka. Haleluya! Huu sio mwaka jana bao tulibabaishiwa uoga hapa. Mwaka huu sisi ni jasiri, na Biblia inasema mwenye haki ni jasiri kama simba. Wewe ni mwenye haki, naomba uamke na ujasiri, naomba utangaze kwa ujasiri, naomba uingie katika shughuli kwa ujasiri, maana mwaka huu ni mwaka wa wajasiri, ni mwaka wa wenye haki. Haleluya! Mwaka huu tunabarikiwa. Amen. Haleluya. Unataka kuachieve nini? Ni kitu gani unataka kuwafikia mwaka huu? Unataka kuwafikia nini? Kuna mtu ana malengo? Naomba uyaandike. Kuanzia kesho tarehe 6 tuna mfungo wa siku 14 hapa kanisani. Kila asubuhi, kila jioni tutakuja kuomba. Siku 10 na ngapi? Naomba hayo malengo uyaandike kwa kijikaratasi. Haleluya. Tutaweka kiboksi hapa. Kila ukija unatumbukiza malengo ambayo unayo ya mwaka huu hapo. Haleluya. Mchungaji hata yasoma, lakini tutayaombea hapa. Haleluya. Yaani kila ukija tumbukiza kile. Kama kuna kitu ulisahau, ukaenda nyumbani ukasema na hata hili ninataka Mungu anitimizie. Ukija hapa asubuhi ama jioni, kuja na hicho kijikaratasi, tumbukiza kwa hicho kiboksi. Haleluya. Mama mchungaji, tusaidie kutengeneza hicho kiboksi. Yaani mwaka huu lazima mambo yataeleweka. Siku 14 tutaweka malengo. Siku 14 tutakutana hapa kuomba. Siku 14 tutaliitia jina la Bwana na lazima kitaeleweka. Haleluya. Tukimweka Mungu katika siri, mambo lazima yatabadilika. Nauliza, ni nini hicho ambacho unachokihitaji? Hali yako ya sasa bado inakuridhisha? Naongea na watu. Hiyo hali yako ulio bado inakuridhisha? Unaridhika na uchumi wako? Unaridhika na masomo ya watoto wako? Yaani unaridhika na ndoa yako vile ilivyo? Haleluya. Nyie ambao watoto mko shuleni, ile performance yenu darasani bado ndio hivyo, mnajisikia mmehitimu? Yaani mmeridhika na hiyo? Hicho kipato chako mfanyabiashara bado hapo, yani unasikia kwamba umeridhika. Mimi nasema mwaka huu lazima tutapanda kutoka ngazi moja kwenda nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni kitu gani kitakachotusaidia kufikia malengo? Ni kitu gani kitakachotusaidia kuafikia hayo matumaini tuliyo nayo? Mtu asome nami katika kitabu cha Samueli wa kwanza 17 mlango wa 17 katika mstari wa 26. Samueli wa kwanza 17 mstari wa 20. Tusome 25 na 26. Israeli wakasema, je, mmemwona mtu huyu aliyepanda huko? Hakika ametokea ili awatukane Israeli. Basi itakuwa mtu yule atakayemuua mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamuoza binti yake na kuifanya mali ya baba yake Kuwa huru katika Israeli. Hebu sikiza hiyo mistari. Watu wa Israeli wakasema, je, mmemwona mtu huyu ambaye amepanda huko? Hakika ametokea ili awatukane Israeli. Yaani hali iliyoinuka, hiyo fedheha ambayo imekalia jamii, hiyo aibu ambayo imekalia familia, unaona vile imeinuka ili upatwe na aibu. Angalia uchumi ambao ulio nao, vile unavyoleta aibu kwako, hata kupeleka watoto shule, kununua madaftari, hata kununua sare ya shule, yaani yale mahitaji. Hauoni hapo kuna aibu? Si kuna aibu? Yaani unakuta mtu hata analemewa kuweka chakula mezani, kisa na maana hawezi. Hiyo aibu ambayo imetupata miaka ya nyuma, mwaka huu tunaishinda. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka huu tunaishinda. Sisi Biblia inasema ni wale wa kukopesha, sio wa kukopa. Mwaka huu mimi sitakopa. Nakataa. Nakataa madeni. Biblia inasema kila ambaye ni mdeni ni mtumwa kwa yule aliyemkopesha. Mimi sitaki kuwa mtumwa wa mwanadamu. Mwaka huu ninakataa kuwa na madeni. Ama wewe unataka kuwa na madeni? Sema mwaka huu mimi sitakopa, bali nitakopesha. Haleluya. Mwaka huu aibu ya Wafilisti haitanikalia. Sasa wakasema, mnaona vile huyu mtu ni Goliati, kama unataka kujua. Jamaa fulani ambaye alikuwa anainuka, wana wa Israeli wakimuona tu wanaanza kukimbia na kujifisha. Wakiona tu lile jitu wanatoka hapo wanaenda wakiogopa na kwenda kujifisha. Lakini mtu wa Mungu Daudi akatokea. Haleluya. Hebu soma mstari wa 26. Anasema nini? Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akisema, je, atafanyiwaje yeye atakaye muua Mfilisti huyu? Haleluya. Atafanyiwaje? Atalipwa nini? Ni nini ujira wa yule ambaye atakayemuua huyu Mfilisti na kuwaondolea Israeli aibu? Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu, kama utasimama uwe na moyo kama wa Daudi, useme nitapewa nini nikikomboa familia yangu na ufukara? Nitapata nini nikiamka na kupigania jamii yangu? Ni nini nitapata wakati nitaamka na kushughulikia watoto wangu? Ukiwa na motivation, ukiwa na kitu ambacho kitakachokupatia motisha, hicho kitafanya uamke na mapema. Ukijua malipo, ukijua kile ambacho utakachokipata baada ya kuamka na kufanya kile ambacho unafaa kukifanya, ndugu yangu, kitakusukuma kwenda kupigana na hili Goliati. Kitakusukuma na kwenda kupigana na hili jitu. Kitakusukuma, hautalala ukisema oh kuna baridi. Hautalala ukisema nje kuna simba. Utaamka kwa sababu najua baada ya kutimiza hili aibu yangu itakuwa imeniondokea. Sema amina. Wakati nitakapojituma ninajua kuna shida nitakuwa nimeishinda. Haleluya. Daudi akaamka akauliza, atafanyiwaje yeye atakayemuua Mfilisti huyu na kuwaondolea Israeli aibu yao? Haleluya. Kuna mtu hapa anasikia anataka kuondolea familia yake aibu. Nataka kukuambia kile kitu utafanya. Kuna mtu hapa anahisi ya kwamba amekuwa amefedheheka muda mrefu. Nataka kukuonyesha kitu ambacho kitakachokusaidia kutoka kwa hiyo aibu. Haleluya. Neno la Bwana linasema, maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata watukane majeshi ya Mungu aliye hai? Yaani unafaa ufike mahali ujue kwamba aibu ambayo uliyoipata sio kwamba ina nguvu kuliko Mungu wetu. Huyu anauliza, huyu Mfilisti hajatahiriwa, na ndiye ameweka aibu juu ya watu wa Mungu. Yaani anahisi kumdharau, anasikia kwamba amdharau kwa sababu Goliati ni mwanadamu na jeshi na taifa la Israeli ni watu wa Mungu. Kwa nini huyu mtu asiyetahiriwa aendelee kuwafedhehesha watu wa Mungu? Ndugu yangu, aibu mwaka huu sio yetu. Na wana deliverance, Mungu mwaka huu anatutoa katika aibu. Mwaka Freemason. Wanasema tunaabudu mashetani. Mwaka huu Mungu wetu anatubariki mpaka washanganyikiwe, waseme na kweli hawa ni watu wa tofauti. Mwaka huu aibu haitatukalia tena. Naomba useme amina. Mwaka huu mimi sitaaibika. Nakataa kufanya uchungaji wa kawaida. Nataka nifanye uchungaji wa kiwango cha juu. Nataka nifanye uchungaji wa kiwango cha juu. Kama wewe ni mfanyibiashara, naomba useme pamoja nami kwamba nakataa kuwa mfanyibiashara wa kawaida. Nakataa kukuwa mzazi wa kawaida. Nakataa kukuwa mwanamke wa kawaida. Mwaka huu mimi sio mume wa kawaida. Haleluya. Yaani mwaka huu lazima tutaangusha Goliati na tutaingia katika urithi wetu. Motivation ni kile ambacho tunalipwa. Haleluya. Mstari wa 27 anasema, nao watu wakamjibu hivyo hivyo wakisema, ndivyo atakavyofanyiwa mtu yule atakaye muua. Sasa hivyo hivyo tunaambiwa yale waliomwambia ni yale tumesoma katika mstari wa 25 ya kwamba hakika atakayemuua huyu mtu mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi. Haleluya. Yaani yule ambaye atakayemuua Goliati, mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi. Kama utasimama na kupigania ndoa yako, Mungu atakutajirisha na utajiri mwingi. Kwako kutakuwa na amani. Kama utaipigania ndoa yako, kwako utakuwa na utajiri. Kama utaamka na kupigania watoto wako, amani ya watoto wako Biblia inasema itakuwa kubwa mno. Kama utaamka na kupigania utakatifu na haki katika maisha yako, ninakuhakikishia ya kwamba mibaraka ya Mungu itakuwa tele. Haleluya. Hapa kuna mtu ataingia katika hatima yake kwa sababu anajua katika kumpendeza Mungu kuna mambo mengi Bwana amemwahidia hapa mbele. Yaani katika kufuata yale Bwana amesema, kuna ahadi ambayo Bwana ameiweka hapa mbele. Haleluya. Yaani Mungu atamtajirisha yule mtu ambaye atakayemuua huyu Mfilisti. Atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamuoza binti yake. Daudi aliposikia kwamba atatajirika, atapata maokoto, atapata mihela, atapata nini? Mnazitaje? Yaani hela ya Tanzania atakuwa nayo kwa wingi. Akasema hiyo itanisukuma kuua huyu bwana, maana hata hiyo ninaihitaji. Pili, akaambiwa ya kwamba na sio tu pesa, lakini yule ambaye atakayemuua ataozeshwa binti yake mfalme. Ai, nani ningekuwa kijana ningetembea kwa Mama Samia nijue kama na wasichana wakuwa, niwe angalau niwe mwana nini? Wewe mkulima wa huyu mama. Haleluya. Unafikiri nikiwa kwa hiyo nyumba maisha yangu yatabaki hivi? Hapana. Haleluya. Maisha yangu yatabadilika. Kwa hivyo kusikia kwamba ninaenda kupata mke kutoka kwa nyumba ya mfalme, Daudi akasema hiyo sasa tena imekuwa nzuri zaidi. Akasema hilo litanisukuma kwenda kumpiga huyu Goliati. Ya tatu anaambiwa nini? Kwamba nyumba ama mali ya baba yake watakuwa huru katika Israeli. Hebu sikia. Nyumba ya baba yako itakuwa exempted, itaondolewa kulipa ushuru. Haitalipa ushuru katika Israeli kwa sababu umefanyia taifa kitu kikubwa sana. Yaani kama utapigana na uangamize huyu adui, matatizo ya hela yako kwenda hospitali itakuwa imefika mwisho. Hautapeleka pesa yako hospitali. Hiyo hali ya kukimbia kimbia kununua madawa kwa sababu ya matatizo, ukipigania ndoa yako itakuwa imefika mwisho. Hiyo madeni ambayo unalipia kwa riba kubwa, kama utajituma na kufanya kazi kwa bidii, itakuwa wewe hukopi, maana wewe ndio utakuwa ukikopesha. Nyumba yako itakuwa huru na ushuru. Nyumba yako itakuwa na uhuru.
Daudi akasema haya yametosha. Haleluya. Mimi mwenyewe niwe mkulima wa mfalme, alafu nitajirishwe na utajiri mwingi na mfalme, na kuzidi hapo niondolewe, nyumba ya baba yangu haitalipa ushuru. Na unajua, sijui kama mnajua tunalipa ushuru mkubwa katika taifa letu, na sio tu katika taifa hili, mataifa ya ulimwengu. Ukaenda kununua sukari leo, ulikuwa unanunua sijui 3200, baada ya muda unaambiwa ushuru umepanda ni 3600. Huo ushuru hiyo pesa unaona unampatia muuzaji pale sio ya kwake. Tayari yeye mahali anaenda kununua sukari, ushuru anaasha hapo, na mwenye alimuuzia hapo haubaki hapo, naye kwenye anaenda kwa kiwanda ushuru anaasha pale, nao wenye kiwanda hiyo pesa wanaipeleka kwa serikali. Kwa hivyo tunatozwa ushuru kwa sababu serikali lazima ipate mihela. Sasa nikasikia ya kwamba ushuru wangu umeondolewa, mimi sitalipa, nitakunywa sukari bila gharama za ushuru, tanunua hela kidogo. Kama nina mradi ninafanya, ushuru umeondolewa, kwa hivyo sitalipa ushuru, ninafanya mradi kwa bei za chini. Ai, hilo litanisukuma kwenda kutafuta kumuua Goliati. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, hakuna kitu kizuri kama kupewa hizo ahadi tatu: nitajirishwe, niozwe binti ya mfalme, alafu niondolewe ushuru. Hicho kitanisukuma kwenda kupigana na huyu adui. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka huu ninaomba uangalie ni nini ambayo ni motivation. Ni kitu gani ambacho kinakuchochea? Ni kitu gani ambacho kinakusukuma ili uweze kwenda na kupigana ili uweze kuafikia kile ambacho unatazamia. Bwana Yesu asifiwe. Kupigana vita kunahitaji mipango. Haleluya. Kutahitaji mipango na pia kutahitajika ushauri. Soma nami katika Proverbs, Mithali 15:22. Mithali 15:22. Neno la Mungu linasema, pasipo mashauri makusudi hubatilika, bali kwa wingi wa washauri hudhibitika. Pasipo mashauri makusudi hubatilika. Kwa hivyo utahitaji mashauri. Biblia inasema usiegemee hekima yako mwenyewe, usifuate, maana miaka hii yote ya nyuma umekuwa ukifuata ufahamu wako, umekuwa ukifuata mawazo yako, lakini sasa tafuta mashauri. Haleluya! Lakini ukikosa mashauri, mtu asipopata mtu wa kumshauri, unakuta kuna vitu unajaribu kufanya lakini vinakwenda. Ukijaribu kupiga ndani unakuta umepiga nje. Utahitaji ushauri. Haleluya! Ndiyo nikaomba mwaka huu tuwe na Mungu atupe hekima ya kushauriana. Wakati mwingine sijui mnashindwa, mbona mchungaji anaongea tu mambo ya kukua na kuendelea katika hata mambo ya kiroho. Kuendelea kwetu itategemea mashauri. Haleluya. Tutategemea mashauri. Tutahitaji tuje tufundishwe neno ili tukomae na tuendelee katika maisha ya kiroho. Wokovu wetu utakomaa kama tutajipeana katika neno la Bwana. Maisha yetu yatafaulu kama tutapatikana katika mikutano ya ibada. Kama ushuru wetu utaongezeka, kama ajira yetu, kama mtaji wetu utaongezeka, itabidi tupate mashauri. Bwana Yesu asifiwe. Sio hasara kama we ni mfanyibiashara ukasikia kuna kikao ambacho ni cha wafanyibiashara na ukaombwa kulipa ada kiasi fulani. Ndugu yangu, usione kwamba ile ada ni kubwa. Lipa. Unaweza lipia ada ya 50,000 ukaona ni nyingi tu, lakini ukaenda ukakaa chini ya ushauri wa mtu ambaye anaufahamu ujasiriamali, anaufahamu mambo ya biashara, anaufahamu wa mambo fulani, ukakaa tu kwake saa moja, masaa mawili. Kutoka hapo Umelipa ada, lakini ukitoka pale unaenda umechemshwa, kichwa kimejazwa ufahamu. Ukitoka pale unakwenda na kufanya mambo ambayo yatakayokuletea mabadiliko kutoka hapo mpaka maisha yako yote. Tafuta namna ya kupata ushauri. Bwana asifiwe. Tafuta namna ya kwenda kutafuta ushauri. Usiamke tu na ukasema mimi mwaka huu ninauza njugu karanga, ninauza karanga. Utauza karanga, jiulize wale ambao wanafanya hiyo biashara wanazipata wapi? Jiulize soko inahitaji karanga. Jiulize ni wapi nitaipata kwa bei ya chini. Yaani tafuta ushauri. Haleluya. Tafuta nini? Bila ushauri malengo hubatilika. Unaweza kuta ulianza kitu fulani, lakini unapoendelea along the way unakuta ulibadilika na ukaanza kufuata kitu kingine. Tawapa mfano nilipewa na mchungaji wangu siku za hapo nyuma, bado nikiwa kijana. Kasema watu fulani walianzisha huduma, na walipoanza huduma, huduma ikaanza kuendelea vizuri, wakawa watu wanakuja kanisani, wakaona watu wanateseka kanisani kwa sababu ya kiu, kwa sababu watoto wanalialia, wanahitaji huduma ya uji, wanahitaji huduma ya chai, vitafunwa. Kwa hivyo wakakaa chini viongozi wakasema tufungue ka hoteli, mkahawa hapa karibu na kanisa, ili wazazi wanapoingia ibadani waweze kwenda pale katika kile kihoteli na wanamchukulia watoto wao vitafunwa. Kaona ni jambo nzuri, wakafungua kihoteli na wakaanza ile biashara. Sasa ikawa ni biashara nzuri nzuri tu kwamba hata watu wa nje wanakuja kununua. Kwa hivyo ile biashara ikafanya vizuri. Watu walikuwa wanakuja na magari, wanaegeza pale, wanaingia, wanakula, wanakunywa. Hata sasa wakahitaji watu wa kufanya kazi wengi. Ikawa kwamba Jumapili watu ibada imebadilika ya kwamba ndiyo siku biashara inanoga vizuri. Kwa hivyo unakuta watu wameweka mawazo yao yote kwa biashara. Wakija kanisani, wazazi wananunulia watoto wao vitafunwa, lakini kwa sababu biashara imefanya vizuri, sasa unakuta mawazo yao yote watu wameyaelekeza kwa ule mkahawa. Wakawa wametoka katika ibada na wakaelekea katika ile hoteli. Baadaye kanisa lilifungwa, hoteli ikaendelea. Yaani kukosa mashauri, malengo hubatilika. Nilipata ushauri siku moja na mtu akaniambia ukaanzisha biashara fulani hapa hapa tu. Akaniambia nianzishe biashara fulani hapa, akaniambia hapa, nakwambia mchungaji utapata hela. Mimi hapa sikuja kufanya biashara. Biashara yangu ni nyie. Haleluya. Biashara yangu ni nyie. Kwa hivyo mimi biashara yangu ni nije niwaombee, nije mtu akihitaji ushauri wa mchungaji ampate mchungaji, niandae neno, hiyo tu. Yaani biashara yangu ni nyie. Nikianza biashara za kuuza vitumbua hapa, ndugu zangu, kanisa linabadilika. Haleluya. Bila ushauri malengo yatabatilika. Alafu akasema tunahitaji kwa washauri wengi ile nini itadhibitika, ile huduma itadhibitika. Kwa hivyo tutahitaji mashauri na tutahitaji mashauri na tutahitaji nini? Mipango. Tutahitaji mipango. Haleluya. Asante sana. Tutahitaji mipango. Mtu yeyote ambaye haweki inaitwaje? Resolutions. Maazimio. Huyo mtu hata utashangaa tukimaliza mwaka ukimuuliza malengo yako yalikuwa gani mwaka huu, atakwambia mimi sikuwa na malengo. Sikuwa na malengo. Ndio unakuta mtu, na samahani, mimi kuna mambo na ninaomba Mungu anisaidie. Nikiongea hivi si kwamba nina vita na mtu. Kama wewe ni mwanandoa na uko katika ndoa yako, hiki Ninasikia mtu alitoka kwake ameenda kwa wazazi mwezi, miezi miwili, miezi mitatu, ameacha mwenzake. Ndugu yangu, wewe utakuja kutuambia baadaye. Utakuja kutuambia baadaye. Utakuja kutuambia baadaye. Eti alienda kuona mama, naenda kujifungulia kule, atakuja mtoto akiwa mtu mkubwa. Na huyu naye mwanaume ulimwacha ahudumiwe na nani? Haleluya. Mnamuona huyu mrembo wangu huyu? Wacheni tuwahubirie tu, maana huo ndio ushuhuda wetu. Haleluya. Mimi nikihama mji mmoja kwenda mji mwingine, wacha vile nimekuja Tanzania, nikihama mji mmoja kwenda mji mwingine, hata biashara simwachi. Haleluya. Simwachi ngo. Unaona, nimetafutia watoto shule wabaki kwao, lakini huyu siwezi kumtafutia mahali ati nimwache. Maana malengo yatabadilika. Si ni kweli? Mambo yatabadilika. Wewe ulikuwa umelenga haya, lakini kwa sababu ya kwenda bila mpango ukakuta ulibadilisha mambo. Ninawahisi ndugu zangu na ninawaomba tutembee kwa mashauri. Na huo ushauri ya kwamba mtu akiwa, nimesema naongea hili maana limenisinya, limeniuma. Eti unafika kujifungua unaenda kwa nyumbani, unamwacha mume huku mwezi, miezi miwili, miezi mitatu, alafu unakuja kutuambia mume wangu ameharibika. Wewe ndio ulimharibu. Wewe ndio uliharibu mtu. Mimi wa kwangu akizaa nachukua jukumu, tunalea mtoto pamoja. Haleluya. Akijifungua haendi kwa mama yake, mama yake aje amuone mwezi, hata kama atakaa kwangu wiki, wiki mbili, baadaye arudi kwake, mimi niendelee na kukaa na mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Tutafute mashauri mwaka huu, tusiseme kwamba hatukuwa na malengo. Tunaweka malengo kuanzia leo. Kesho tunakuja kuombea hayo malengo. Na ukitoka hapa enda uandike. Haleluya. Sema mwaka huu nitafanya 1, 2, 3. Haleluya. Wale wanasoma sema hii ithibati imekuwa ngumu kwangu, lakini mwaka huu ninafaulu. Mwaka huu nimekuwa, mwaka jana nimekuwa nikibaki namba yangu imekuwa ya nyuma, performance yangu haijakuwa nzuri. Mwaka huu ninatoka namba hii ninakuja namba hii. Andika uje uweke hapa. Kama umekuwa biashara yako imekuwa biashara ambayo ni finyu, sema mwaka huu ninaongeza, nitaongeza niwe na mtaji umefika kiwango fulani. Andika uje uweke hapa tuiombee. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuweke malengo. Malengo yatatusaidia kuwafikia yale mambo yaliyoko kule mbele. Bwana Yesu asifiwe. Usitembee bila ushauri. Lakini hata hivyo, ninaposema tusitembee bila ushauri, kuna mahali nitakuonya. Zaburi moja. Zaburi moja mstari wa kwanza inasemaje? Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Ninaposema utafute mashauri, sijakutuma ukatafute mashauri kwa wasio haki. Kama mtu ndoa yake haieleweki, ndugu yangu, enda ukaombe ushauri kwake uone. Ndio hawa nakwambia wanawake sio watu wa kuaminiwa. Nakwambia wanaume wachana nao. Wanaume nani? Yaani unashauriwa, unaona ni kama mwenyewe hata wewe ni kama mwenda wazimu fulani. Yaani ukisikia kwamba unaishi na mwanaume huyu, ukipewa kuna maelezo utapewa ushindwe, huyu ni mume wangu kweli? Yaani yule ni mke wangu ambaye ninaishi naye. Naambiwa wanawake wachana nao hata ukiwaona. Kuna watu naambiwa hata mama yako, hata hawa binti zako, hata ndugu zako hawa wote wanafanana. Yaani nashindwa, mimi nimekaa na mwanamke huyu miaka huu ni mwaka wa 29. Alafu saa hii ndio mtu anakuja kuniambia vile mke wangu anakaa. Miaka hii yote sijamjua. Ushauri unaoomba, Omba kwa watu ambao wamefaulu katika hicho. Haleluya. Kama unaomba ushauri wa ndoa, omba ushauri wa ndoa kwa mtu ambaye ndoa yake imesimama. Usiombe kwa mtu ambaye ni mpiga mkewe. Usiombe ushauri kwa mtu ambaye ni mkaidi kwa mume wake. Mtu ambaye hamheshimu mume wake, ukaenda kuomba ushauri kwake, atakwambia wanawake tulipoenda Beijing tulipata uhuru. Si ni kweli? Ukienda wanakuambia mwanamke usipomchapa atakuzoea. Yaani unachapa mtu, uchape mwenzako. Biblia inasema mwanamke ni kiungo, ni mwili mmoja na mume wake. Alafu yani wewe unachukua ngumi unanikonga ya kichwa. Ha? Alafu unataka mtu amke akushaushie maji. Mjinga wewe. Ukiomba mashauri kwa mtu mwenye ameshindwa, na wewe ya kwako itashindikana. Kwa hivyo tunaambiwa katika Zaburi moja, tusienende katika shauri la wasio haki, wala usisimame katika njia ya wakosaji. Usisimame katika njia ya wakosaji. Kama unajua huyu mtu analewa, usiwe rafiki yake. Haleluya. Kama unajua huyu ni mtu wa umbea, jitenge na mtu wa aina hiyo. Amen. Mtu mwenye hatulii kwake, usitembee naye, maana yeye atakutorosha nyumbani. Usiende na ushauri wa waovu. Alafu akasema wala usisimame katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha. Unasikia hiyo? Unapotafuta ushauri, usitafute ushauri kwa wenye mizaha. Shawaisikia mtu, ili nililisikia nikiwa kijana, mpaka sasa mimi hulikemea. Tuliishi na baba mmoja ambaye alikuwa mzee tu, alikuwa jirani yetu. Alafu ungemsikia akiongea kuhusu wajukuu zake, anasema huyu ni mke wangu, mjukuu wake ni mke wake, kwa sababu yani anataka kusema kwa sababu huyu ameitwa, amepewa jina la mke wake, sasa huyu ni mke wangu. Mtoto wa mwanangu si mke wangu. Haleluya. Hilo halitatoka katika mdomo wangu. Mara nyingi utakuta vitu vingine tumevichochea kwa sababu ya vile tunavyovitamka, kwa sababu ya vile tunavyoviendea. Yaani ukiwa na mzaha mzaha, unakuta ule mzaha umekuweka katika shimo fulani. Haleluya. Yaani ikiwa yani urafiki wako ni wa watu wenye mizaha, eti mpira lazima kama tutaona, taenda kuangalia katika baa fulani pale, nini yao, televisheni yao inakuanga nzuri sana. Ndugu yangu, niache niangalie kwangu kwa nyumba. Hiyo ya kwamba sitaenda. Utaenda pale ukae wewe hunywi hunywi, lakini majirani zako wanakunywa. Wakati wanapoendelea kunywa, usikie ile tamaa yako ya zamani imeanza kuamka, maana umeketi katika kibaraza cha wenye mizaha. Baadaye utakuta na wewe umeitisha wa kwako. Kwani ni nini? Kwani nami sina mdomo kama wao? Hatimaye kitoka pale, mwingine anasema hapana, mimi sitakunywa, lakini ukitokea fujo, chupa zikarushwa juu, wakati watu wanatoka wamekatwa na vigae vya na wewe nawe utatoka na umekatwa. Wapi? Ulikuwa pale. Kwani hata wewe unalewa? Hapana, nilikuwa nimeenda kutazama kuangalia mpira. Ndugu yangu, wacha kukaa kwa wenye mizaha. Bwana Yesu asifiwe. Hivi karibuni muombe Mungu abariki mchungaji. Taweka skrini kubwa tu hapa. Watu waje, kama ni mpira wa Yanga na Simba wanakuja kuangalia kanisani. Kabisa. Hapa hakuna mtu atakupiga, hapa hakuna mtu atakutusi, hapa hakuna mtu atakuongea vibaya. Simba wakishinda tunawaambia hongera, kipindi kijacho na nyinyi tutawashinda. Yanga wakishinda wanatuongera, wanatuambia siku nyingine tutawashinda. Tunatoka hapa na amani. Usikae katika vikao vya wenye mizaha. Haleluya. Mtu ambaye ametoka ameacha mume wake, hata watoto wake hawajawapikia chai, ameamka kwako Aje akuletee umbea. Mwambie wewe, enda ukashughulikie watoto kwanza na mume wako. Mwambie asije kukuletea mambo ambayo itasemekana wewe ndio unaharibu nyumba yake. Jitenge na mtu wa aina hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Malengo yetu yakuwe sawa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kumalizia, lakini naomba nimalizie kwa kusoma hili. Shauri, tumesema tusiende kwa watu wabaya, lakini sasa tutaenda kwa nani? Soma katika Mithali 8 mstari wa 14. Mithali 8 mstari wa 14. Inasemaje neno la Mungu pale? Mstari wa 14 unasema, shauri ni langu na maarifa yaliyo sahihi, mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Hebu turudie, 1 2 3. Shauri ni la nani? Sasa Mungu ndiye mwenye shauri. Kama utahitaji ushauri umwendee nani? Utamwendea nani? Shauri ukipata la kujenga nyumba yako limeandikwa hapa. Haleluya. Mimi nimeshauri wanandoa miaka mingi sana. Lakini ukweli hata mimi najiulizanga ufahamu huu niliupata wapi? Nilisoma neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu sasa hivi wananiita baba kwa sababu niliwasaidia wakiingia katika ndoa zao. Nikijiuliza ilikuwaje, maana hata zamani hizo nilikuwa sijakaa sana katika ndoa, najiuliza nilitoa wapi katika neno la Mungu. Kwa hivyo Mungu anasema shauri ni langu na nini tena? Na maarifa yaliyo sahihi. Kwa hivyo ukitaka kufanya biashara, enda kwa Mungu, muulize Mungu, ni vipi biashara hii nitaifanya? Ukifuata ushauri wa Mungu, atakupatia maarifa yaliyo sahihi. Atakupatia ushauri ulio sahihi. Mwenzako mmekosana, badala ya kumkimbilia mtu mwingine ambaye atakushauri vibaya, ukaenda kwa Mungu, Mungu atakwambia namna ya kuponya ndoa yako. Haleluya. Mungu atakushauri namna ya kuponya familia yako. Mungu atakupa shauri namna ya kuponya watoto wako. Amen. Shauri lililo sahihi ni la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini narudi unasema wazee wetu walikuwa wanafanya hivi. Sasa miaka yao ni hiyo. Unaanza kutupatia ushauri wa miaka ya 1900 na saa hii tuko 2000 na. Yaani unatuambia vile mambo yalivyofanyika miaka ya 1900 ndivyo hata sasa 2000 yanaendelea. Hakuna. Miaka ambayo shule haikuwa lazima. Wazee watoto walikuwa wanaambiwa waende wakachunge mifugo. Saa hii watu wanakimbizana na mambo ya mitandaoni. Bado unatuambia mambo ya kizazi kile na kizazi hiki itaendana. Ushauri wa Mungu tu ndio haubadiliki. Maana Mungu sio wa kizazi fulani. Haleluya. Mungu yule aliyekuwa na baba zetu ndiye Mungu wetu. Lakini baba zetu wakishakuwa wanakufa na mambo yao yanazikwa. Lakini Mungu anatupatia ushauri na anapatia kizazi chetu ushauri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ushauri ulio sahihi una Mungu. Yeye ndiye mwenye ufahamu na yeye pia ana nguvu. Haleluya. Kwa hivyo ukitaka nguvu mtafute Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tamalizia kwa kusoma katika Wafalme wa Pili, Wafalme wa Kwanza 22, Wafalme wa Kwanza 22, hapo ndio tutafungia. Wafalme wa Kwanza 22 mstari wa 5 unasemaje? Wafalme wa Kwanza 22 mstari wa 5. 1 2 3. Yehoshafati akamwambia mfalme wa Israeli, uulize leo na kusihi kwa neno la Bwana. Ndipo mfalme wa Israeli akawakusanya pamoja manabii kama watu 400, akawaambia, je, niende juu ya Ramoth Gileadi kupiga vita au ninyamaze? Wakasema, kwea, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwako mfalme.
Huyu aliambiwa uulize leo kwa Bwana. Haleluya. Yaani kama kuna biashara unataka kuanza, kabla haujaanza kutafuta mahali pa kuifanyia, uliza Mungu kwanza. Kama kuna kishughuli fulani unataka kuanzisha, kabla haujaenda kwa tukio, mahali tukio linafaa kufanyika, ingia katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaomba utake advantage, chukua fursa ya mfungo huu wa kanisa tu. Kama kuna kitu unataka kuomba mwaka huu, uje tuombe pamoja. Lakini kama utakutwa na jambo kama hili wakati hakuna mfungo kama huu wa kanisa, tafuta siku zako mbili tatu, enda utafute Bwana, jinyime, enda faragani, tafute Bwana, mwambie mwaka huu Mungu, ninahitaji kuongeza mtoto. Usipate tu mtoto bila kumuomba Mungu. Haleluya. Naomba Mungu unipe mtoto wa aina hii. Naomba unipe mtoto wa tabia hii. Naomba, yani uombe Mungu. Wewe angalia tu, unauliza mchungaji hata hilo tutaomba. Wewe kabla haujaenda kutafuta wanaume wa kukuoa, ni wa kukuoa ama mwanaume wa kukuoa, sio wanaume. Kabla uende kutafuta mke wa kuoa, ingia katika magoti. Maana ukienda kabla haujaomba, unaangalia yule mwenye kiuno, mwenye figure 8, unaangalia ile sauti, unaangalia vile huku kumekaa. Ndugu yangu, we tuulize, tutakwambia. Omba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pia vijana wakiuliza na sura inaweza kuwa kiegezo, nikamwambia we chana na sura. Wote hapa tumeumbwa sura nzuri. Hapa kuna sura mbaya? Nani hapa mwenye sura mbaya? Si sura iko hapa? Sura mbaya na sura nzuri ni katika moyo. Lakini mtu sura hii ya muonekano, ndugu yangu, utaenda ukaleta kama mwanamke ana sumu, anazaa sumu, lakini sura nzuri. Mashauri mazuri yako katika Bwana. Alipoambiwa tafuta neno, uliza hivi leo, alienda kwa kina nani? Kwa manabii. Bwana Yesu asifiwe. Kisoma katika mlango wa 20 katika hiyo hiyo historia, ukasoma katika mlango wa 20 mstari wa 20, neno la Mungu linasema katika Mambo ya Nyakati 20:20, Mambo ya Nyakati 20:20 inasemaje? Kama umefika hapo, Mambo ya Nyakati 20:20, Mambo ya Nyakati wa pili. Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyodhibitika. Waaminini na manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Bwana asifiwe. Huyu ni mtu wa Mungu ambaye ndiye yule yule amemwambia mfalme ya kwamba uulize leo hii kutoka kwa Bwana. Na hapo alipoambiwa atafute kuuliza, alienda akawatafuta manabii. Sasa huyu huyu mfalme ndiye anawaambia watu wa Israeli, akawaambia mnisikie enyi Israeli na enyi watu wa Yuda, mwaminini Mungu ndivyo mtakavyodhibitika. Lakini hata hivyo muamini manabii wake, maana ndivyo mtakavyofanikiwa. Ukimwamini Mungu utadhibitika. Ukiliamini neno ambalo mchungaji anafundisha hapa utadhibitika. Sema amina. Lakini pia uamini mtumishi wa Mungu ambaye Mungu ameleta kwa maisha yako, ndipo utakavyofanikiwa. Ukatoka hapa ukaenda kutafuta ushauri kwa hao watu ambao wenye mizaha, utafanikiwa. Lakini ukija uombe ushauri katika nyumba ya Mungu kwa mtumishi wa Mungu, shauri ambalo atakalokupatia litafanya ufaulu. Haleluya. Unashindwa mchungaji, yeye ni mfanyibiashara. Naweza kuwa si mfanyibiashara, lakini kuna jambo nitakwambia ukaenda ukafanya ukafaulu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo ninaweza nikakwambia, mimi sijasoma na sijafika hivyo hayo masomo ya juu sana, lakini kuna jambo nitakwambia ukalifuata, siku moja ukatuita kuja kusherehekea digrii kwako, kwa sababu ulipewa shauri na shauri lile likakufanya Bwana Yesu asifiwe. Tumwamini Mungu ndipo tutakapothibitika. Na pia tuamini manabii wake ndio tutakavyofaulu. Haleluya. Tutafanikiwa kwa kuamini neno la Mungu. Tutathibitika. Yaani kuthibitika ni kuamini Mungu, lakini kufaulu ni wakati tunapotembea na manabii wa Mungu. Na Mungu amewapa manabii. Haleluya. Mimi kuna kitu sitafanya mpaka niende nimtafute mchungaji wangu. Tumeanza mwaka, ninatafuta nafasi nitembee na nikimbie Nairobi, maana kuna kitu nataka kumuuliza. Haleluya. Huyo ndiye nabii wangu. Mtu ambaye haombi mashauri kwa nabii wake ataongozaje watu ambao wanaomba ushauri kwake? Yaani wewe ndiye nabii wa kwako mwenyewe. Kuna mahali tulishiriki na mke wangu, nawaambia simwachi, kila tukihama mji tunaenda mwingine, tunaenda wote. Tukienda tukahamia mji fulani na tukawa tunasali katika kanisa fulani, yule mchungaji, nakwambia Mungu nisaidie. Yaani mchungaji ambaye akijiwekelea mkono hivi, nguvu za Mungu zinashuka zinamgonga naye anaanguka. Tapeli. Yaani hata mimi nijiwekelee mkono hivi ninaanguka. Hizi nguvu za mkono. Omba ushauri mahali palipo na ushauri wa kweli. Nahitaji niende niongee na baba yangu anishauri, ili nami nikija kushauri kanisa nilishauri vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tukienda hivyo mwaka wa 2025 utakuwa mwaka wa ushindi kwetu. Naomba tusimame. Kama unamchapia Bwana makofi, mchapie makofi vizuri. Haleluya. Mwaka huu ni mwaka